Ya, labda nianze kwa mechi. Mechi ilikuwa ni mechi nzuri ambayo imetupa picha fulani ambayo tumeweza kuiona, na kama tulivyosema hapo awali kwamba hii mechi ni mechi ambayo tutaichukulia kuweza kujaribu vijana wadogo ambao tumewapa promotion na kujaribu kujenga timu yenye vijana wengi ambao pengine wapate muda mrefu wa kucheza. Sasa tumeweza kufanya assessment na kusema kweli wamejitahidi kadri ya uwezo wao, na siwezi nikasema mimi tu namna gani, lakini nadhani Watanzania wengi waliona kupitia runinga za Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo vijana kusema kweli walijitolea vya kutosha. Tumecheza na timu ambayo imekuwa na professionals kama sita hivi saba, na sisi hatukuwa tena professional hata mmoja, lakini ni jinsi gani vijana walivyoweza kupigana na walivyoweza kutetea vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo imetupa picha kwamba bado tunahitaji tuboreshe katika safu ya ushambuliaji, kwa sababu tumeweza kupata nafasi na tumeweza kucreate spaces kidogo. Kwa hiyo tunahitaji tutafute nafasi kwa wingi na tuzitumie vizuri zile nafasi, kwa sababu tunahitaji tupate matokeo mazuri katika mechi ya tarehe 4. Ya, kwa asilimia kubwa safu ya defense ilikuwa iko madhubuti, ukiachilia mbali makosa madogo madogo, lakini defense line imekaa vizuri na wote kwa ujumla wamekaa vizuri katika maeneo yote, kwa sababu hata kama isingekuwa ni maforward tusingepata goli, lakini tumeweza kupata goli na nafasi kadhaa tumezipata, lakini bado tunahitaji tu train zaidi kujenga confidence ya kutafuta namna ya kufunga. Pia bado tunahitaji tujenge confidence ya kukaa na mpira. Jana tumeweza kuona vijana wameweza kuwa na confidence kidogo, lakini bado tunahitaji tuongeze tena zaidi. Kwa hiyo tunahitaji muda wa maandalizi. Sasa swala la Cannavaro siwezi kulizungumzia sasa hivi. Nafikiri itazungumzwa na mwenyewe Cannavaro. Siwezi kulizungumza swala la Cannavaro. Taarifa nilizozipata mimi kwamba alikuwa anakuja lakini sijamuona. Kwa hiyo siwezi nikalisemea na sitaki iwe issue kwa sababu siwezi kuzungumzia mtu. Mimi nazungumzia taifa, sizungumzii mtu binafsi. Sasa hivi nadhani itakuwa vigumu kwa sababu muda umeshapita. Muda ambao alikuwa pengine aje, kwa sidhani kama itawezekana tena. Kwa hiyo labda mara nyingine tena, lakini kwa sasa hivi itakuwa ngumu kidogo.